Kweli nikamwachia yule mtoto. Kumbe mwanangu nimempa upenyo.
Hapo ndo umekosea sasa.
Yaani
Mwamu kwenu kuzuri.
Kama unavyoona mazingira yalivyo.
Yaani kumekaa kwa utulivu. Eh?
Mazingira yametulia kama unavyoyaona. Ila achana na mambo ya mazingira kwanza. Maana jana umekuja tu hapa hai hai juu juu, mamu sio nini kama unakimbizwa.
Ni kweli mwamu.
Kupata kabisa nafasi ya kuzungumza. Hebu nieleze mustakabali wa jambo lako kwanza.
Kiufupi mwamu, yani mimi nimekuja naomba hifadhi.
Unahitaji sehemu ya?
Mimi nimekuja naomba hifadhi.
Mimi sijaelewa hapo. Huku kuhifadhi ni jana au yani sisi, hebu nieleze hii hayo yote umeshanieleza na najua. Na kama kuhifadhi nimeshakuhifadhi.
Kiufupi mwamu, nahitaji sehemu ya yaani jana zile mbio mbio za kuja hapa, kuna bwana alinikopesha hela yake.
Nilikupokea.
Amenijia na panga kwamba nataka hela yangu, kama hela yangu unipi leo mimi nakukata shingo. Mwamu, yule mtu kama sio kibaka, yaani nimekopa hela kwa kibaka, ndio alionikopesha hela, sasa kanijia na panga. Mimi nimechoropoka kidogo ndio nikapata upenyo wa kusema nikimbilie kwa mwamu, akanistiri.
Mwamu. Sasa mwamu, wewe unahitaji nafasi ya kukaa. Ikiwa tumeshaongea uje umchukue mkeo. Na wewe tena uje hapa hapa. Maanake ili jambo la mke wako limeshafanyaje? Limekufa.
Na ulishasema kwamba tushakuwa ni ndugu. Kwa hiyo ndio maana mimi suluhisho langu kubwa nikaona nikimbilie kwa mwamu.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Nafasi ipo ya wewe kuwepo hapa. Hilo ni sawa. Hapa hakuna shida. Umeelewa sio? Wewe ni mwamu wangu. Umeelewa bwana? Ila mwamu, wacha nikukumbushe kitu. Waswahili wanasema mlume akai ukweni. Mwanaume akai ukweni.
Hilo nimekuelewa.
Kwa maana hiyo basi, pambana. Jipambanue. Pambana, jipambanue. Si unanielewa eh?
Nalijua hilo.
Sasa cha msingi mimi nikuombe kama ulivyokuja kwa kunyata nyata. Umekuja kwa kunyata hivyo hivyo. Unatakiwa uende kwa kunyata mpaka nyumbani kwako. Ufike nyumbani kwako uchukue nguo zako. Sio unashangaa. Sasa ukae hapa bila nguo, utavaa nguo zangu?
Hapana mwamu, simaanishi kwamba nitavaa nguo zako. Yaani ipo hivi. Yaani nguo zako mimi siwezi kuzivaa. Yaani kule sura yangu tu hii hapa ikishaangaza pale, matatizo yanajirudia pale pale. Mwamu, nasaidiaje hapo?
Sasa utavaa nguo hiyo hiyo? Eh?
Mwamu, kule labda uende wewe ukanichukulie nguo zangu.
Mimi nitaonekana mwizi mwamu. Nguo utavaa hizo hizo. Boxer utabadilishaje? Utavaa boxer zangu? Eh? Jitahidi. Ila la kukaa pale na shida, ila kwenye nguo mwamu hapo jitahidi bwana.
Basi poa mwamu, mimi nitakuwa nimekuelewa kwa ulichokizungumza hapa cha pili yake kwenye ile unayosema kwamba mwanaume akaa ukweni, lakini kwenye kukaa ukweni naomba unistiri kwenye hili swala la nguo au la mavazi. Kweli mimi nitajitahidi kuvizia, japo nikionekana mimi kama vita, ila nitavizia tu, mimi nitaenda kuchukua nguo zangu mwamu, ila kwenye kukaa tu naomba unistiri.
Jitahidi, komaa mwanaume. Ila la kukaa ukweni sawa, lakini wewe komaa mwanaume hadi kufuata nguo. Kufuata nguo ikushinde.
Nimejuta kweli, nimemwacha kidogo tu, yaani nimezuba kidogo na mtoto kawaosha akakimbia.
Unajua nini? Unaona katika napita pita kwenye harakati zangu natoka zangu bondeni kwenye mambo yetu, si unajua.
Kule kwa mjomba kule.
Sasa nikapita sehemu fulani kule ukweni kwao, unajua ukweni kwao alipochukua mwanamke pale alipooa pale.
Pale ukweni kwao pale kwa nani pale?
Mimi na uhakika kabisa kwamba nimemuona pale kwa sababu nimemwangalia kimo kile kile, weupe ule ule. Kwa jinsi nilivyomwangalia mwangalia nikajua kabisa kwamba hapa ndo anapoishi na ni yeye kabisa.
Si pale ukweni kwake pale?
Pale pale.
Kweli umemuona ndo yeye Druzani, umemuona kweli?
Oa, sikia kichangu. Unaona mimi siwezi kuongopea. Yule mimi nimemuona tena kwa macho yangu mawili.
Nikajua kabisa ni yeye. Sema pale wenyewe nikogopa kuleta sesheni. Si unajua kutoka pale mtaani mimama wengi nini niko na madharau. Nikamkaushia na uhakika kabisa huyu ni yeye.
Sasa kama pale ukoni kwake mwanangu umemuona, mimi natia miziki pale pale. Yaani mimi natia miziki pale pale mwanangu yani. Unajua nini? Yule mtoto yule kwanza mimi kanisumbua sana. Sasa kama pale ukoni kwake kweli, mimi natia miziki mwanangu. Jioni tunaingia pale.
Oa, unamwona yule mtoto yule? Mtoto analeta madharau, alafu yenyewe anakuona wewe anakukadiria, alafu yenyewe maisha. Si unajua ile.
Sasa hapa sasa sikiliza.
Oa.
Yaani wewe ndio umemaliza picha yani. Yaani wewe ndio umemaliza picha lote mwanangu. Yaani kama kweli ndo kwao pale ukweni karudi pale kwao. Mimi natiba pale pale kwao. Pale pale naenda kuleta noma kinoma noma. Yule mtoto mdogo yule posh queen tu yule. Yaani asumbua yule. Yule posh queen yani mimi namuona yani yule mtoto mdogo. Alafu sasa umeona safari hii nikienda pale mimi siulizi. Nimkute nani wala nani, mimi naleta noma. Watajua sasa kama mimi yani tungi au nani. Unajua bwana mimi ndo tungi sela. Yaani anaweza kanisumbua mimi namdai. Alafu wewe mwenyewe mazingira yako vipi alikupa kweli?
Alafu yule mtoto sijui na matatizo gani, sijui kwa sababu kila pande unavyoingia sijui unamtafuta ni mtoto na kuona kosa kosa rafiki yangu, sijui mchawi yule, sijui mwanga rafiki yangu yule mtoto yule.
Oh, yule hana uchawi wowote. Sema safari hii anaishi.
Ila mimi huwa nitakapoona naye popote pale lazima nimlete ugaigea ule ule. Kutoka nje kazingua kanifuata, nimemwazima mazingira analetea madharau. Oa, yule lazima nitaishi naye.
Mimi kitovu sina ujue. Sasa yeye akileta uchawi mimi nishatoboka roho yani sana tangu kipindi hiko. Unaletea mimi mambo ya uchawi?
Oa. Oa, sikia kichangolo tukieta sesheni zile zile. Yaani mimi loa nitaka nimlete noma pale pale, kuna hapo wenyewe ukamba. Wenyewe si unajua pale mtaani pale watu wengi nini. Niko hapo nikieta sesheni mambo yatakuwa mengi, si unajua.
Ndio.
Nikamwona nimkaushile popote nitakapoonana naye lazima nimletee ugae ule ule. Mwenyewe anaelewa yule.
Oa wewe. Yule noma, yani analetea noma kinoma noma yani. Yule mtoto ana madharau. Sema safari muone, safari anaishi. Yaani safari ndugu yangu anaishi. Mimi nakwambia yani. Anaisha kabisa.
Kaleta sesheni sana. Alafu sisi tushakufa toka kitambo, sema ndo hivyo tu. Hata Israeli mwenyewe anajua kwamba hizi namba hizi
Yule posh queen tu. Yule nani yule? Yule yani kama ninavyomuona yule posh queen yule au vipi bwana? Au Joketi atusumbue sisi mtoto mdogo yule.
hawezi kusumbua kabisa yani, si unajua ile. Sema ndo hivyo, analeta vipengele ambavyo mimi siwezi kubelieve hata kidogo yani. Yaani ngoko bila mazingira watu sijui unajua ile. Mimi nikamchezesha pale pale na singemwacha, nikiondoka hata na sikio, si unajua kaleta dharau. Kanifuata, oh wewe namna gani fresh, mimi sitendie kama muone, si unajua. Oh fresh shika hapa muone kaishi mpaka dakika ile rafiki yangu mazingira yako hajarudisha unachukuliaje sasa? Sema mazingira afa nachukulia poa yani. Si unajua ile.
Sema ndio hivyo tu.
Kaleta madharau sana.
Sema mama wengine nao yao kweli. Mbona mama ndio anaenda kumwambia yule, anaenda kumwambia, "Oh bwana tunaona kuna wanakudai wale." Yaani mama kama hao umeona hapa kijijini kwetu sio anakatiza katiza yani.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nadhani una ahadi yako kwangu. Ukifata masharti ndipo utafanikiwa na utabadilisha maisha yako yote kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine ya tofauti kabisa. Lakini endapo ukagoma ama ukashindwa kutimiza hayo masharti, utaishi maisha magumu milele katika maisha yako yote.
Mama bwana, mimi kumekucha.
Ah?
Mimi naenda kwenye mizunguko yangu kwanza mara moja.
So umeona mambo hayo? Yaani unaniaga kama mkeo yani. Eh? Unatakiwa ugangamale, mwamu mimi nato.
Au mbona kama tuko jeshini tena bwana. Mimi naenda kwenye mizunguko.
Ah, ndo madhara ya watu kukaa ukweni haya. Unaniaga mimi kama mkewe. Yaani mimi ananifanyisha na dadangu sasa. Tuondoke tu nginga. Vipi huyu bwana huyu?
Bwana nijua ni shiungu, humu sio kwake sio wapi humu. Hoja wenyewe. Hoja wenyewe. Ina maana hii jeuri dharau. Wenyewe.
Yeah. Yeah. Nigga, if you write my story, story, oh, story. For me, never think for one day talk what you. Na kwa vile livo hasa na kupigwa juu juu. That love is no my parents because we will go to down, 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 go down. Wanataka ni come and go down.